Anaitwa Lina, yuko na Dogo Janja.
Yeah.
Janjaro naye kachukua fomu ya
Ya kugombea udiwani kule Arusha.
udiwani. Janjaro Ngare Naro.
Natamani kuona kuna picha ambayo niliona kwenye kurasa moja ya tovuti kubwa maarufu ikionyesha kuna lile chekecheo la unga lile.
Yo yo ara chuga. Ndio.
Alafu chini kuna sura ya Mwijaku, kuna sura ya Baba Levo, yani kama wamechekechwa. Kwa hiyo wamedondoshwa chini.
Lakini
Kuna yule sura yule mchekeshaji yule anaitwaje?
Bwana Makala alisema kwamba bwana, hayo maneno ya mitandaoni tuyaache. Bado.
Yani hiyo ni kama picha ya kuchekesha kwa sababu ukiangalia kuna vile kama vichale fulani vya madenge vile. Kwa hiyo anaonekana Mwijaku, Baba Levo na yule mchekeshaji yule wameangushwa kwenye lile chekecheo, alafu wengine wako juu, wengine wananing'inia, miguu iko juu, kichwa kiko chini. Yani ukiangalia hiyo picha lazima ucheke.
Sawa, naomba pia niangalie ujumbe kupitia nambari 0738746747.
Ndio.
Yeye anaitwa Zainabu, yuko Kigogo, anasema nilikaa na mtoto wa mume wangu mwenye miaka 5. Anasema nikawa namfundisha akimaliza kula aondoe vyombo na kusafisha anapokwenda msalani.
Msalani.
Lakini mwanaume wangu, yani mume wake, alimwambia kwamba anamtesa mtoto.
Huyo mwanaume wa karne gani?
Si unajua ile mama wa kambo hawana jema. Mama wa kambo hawana jema, ndugu yangu. Huyu ni mama wa kambo analea mtoto wa mume wake. Kwa hiyo ile kitendo cha kumwambia toa vyombo, tayari mwanaume anahisi mtoto wake anateswa, kumbe anafundishwa.
Peleka, anafundishwa.
Nenda ukaoge mwenyewe, mume anahisi mtoto wake hatendewi haki.
Sasa yeye hataki mwanawe afunzwe.
Wapo wanaume wa hivyo. Ndo hapo.
Anataka adekezwe.
Wakati huo huo huyu mwanamke akimfundisha mtoto wake akimwambia osha vyombo, mwanaume hakomplaini chochote.
Lakini wa kwake
Lakini mtoto ambaye ni wa mwanamke mwingine anaelelewa na huyu mwanamke, akimweleza mtoto fanya hiki, anaonekana anatesa.
hajakulea huyu mwanaume.
Mama Happy au Mama Dani wa Tandale Sokoni anasema ndugu wa mume hawabebeki hata uwabebe mgongoni. Lazima wakutoe kasoro, lazima wakupe mabaya, mazuri ni yao, hawanisumbui na dili na mwenza wangu. Yale yale ambayo tulisema kwamba ukienda ukweni pale kidogo ujikoshe.
Wengine ndio hivyo hawabebeki.
Ehe, anasema ndugu wa mume hawabebeki hata wabebe mgongoni.
Yeye amebahatika amepata wasiobebeka.
Amepata bahati ya kubeba zigo la misumari. Anaitwa Omari Magera, babake Auba Junior wa Ilala Burudani Murua. Mimi naomba wimbo wa mjini bado na tamba wa Pentagon. Lakini pia asubuhi ya leo anawatakia siku njema Sijali Shomari, Mjumbe Doto, Hamza Kazauko, Sijali Shomari, Mama Hawa Kachiki, Mama Latifa, Dilunga, Asha Nyambibo na mtoto wake Auba Omari. Tutaendelea kuangalia ujumbe wako. Kuna mtu amesema oya vipi hapo studio? Hivyo tu, afu hajasema ni nani wala wapi.
Studio tuko poa sana.
Oya vipi hapo studio?
Studio tuko poa sana.
Mbona ameweka kijenzi sana?
Ni Gen Z sasa utawafanyaje? Twende naye hivyo hivyo. Wakati ni Gen Z tumjibu kijen Z. Tuko poa.
Tuko fresh kabisa.
Tuko poa kabisa kabisa.
Sasa bwana, mtaani kwetu. Japo tulizungumza kuhusiana na ni kwa nini mara nyingi sana watu wenye uwezo wa chini ndio huwa mara nyingi sana wanakuwa wanalala na wagonjwa.
Ndio ambao kulala na wagonjwa hospitali.
Lakini hata misibani wanaosha vyombo wao, wanasugua masufuria, yani wanaonekana wachapa kazi kweli kweli. Utatutumia ujumbe wako kwa mtazamo wako kwenye nambari 0738746747.
Choice FM 102.5, chaguo la Malkia.